Hotuba ambayo inaendelea hivi sasa ya Rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi. Kwa niendelee tu kukueleza hili na lile wakati tatizo hili la sauti likiwekwa sawa, lakini
Kwanza kabisa nchini kwa changamoto yote, na kwa hivyo nina furaha sana
Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi yuko pale akilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ambao na pamoja
Naam, mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, tupo katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa Bunge hapa mjini Dodoma, tukiwa na ugeni wa kitaifa wa Rais wa taifa la Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi ambaye hivi sasa ndio analihutubia Bunge. Rais huyu aliwasili nchini juzi kule Dar es Salaam katika uwanja wa ndege Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni mwaliko kutoka kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuitembelea Tanzania kwa muda wa siku tatu. Kwa jana juzi alikuwa Dar es Salaam, baadaye aliandaliwa dhifa maalum kule Ikulu ambapo pamoja na mambo mengine alizungumza mambo mengi ikiwemo mambo mbalimbali yakiwemo ofa mbalimbali ambazo alizitoa kwa wanafunzi ambao
ndugu
watakao kwenda kusoma kule nchini Msumbiji. Mtazamaji, ni kuendelea tu kukuomba radhi kutokana na tatizo la sauti, sio TBC bali ni katika ukumbi wa Bunge, lakini mafundi bado anaendelea kulirekebisha. Kwa hiyo mara baada ya tatizo hilo kukaa tayari, tutakuletea moja kwa moja matangazo yao kwa uzuri tu, lakini kwa hivi sasa sauti kidogo imeleta shida. Mara baada ya Rais Filipe Nyusi kuwasili nchini hiyo juzi na kupokelewa na mwenyeji wake Dr.
baada
Jakaya Mrisho Kikwete na baadaye kuwa na dhifa maalum Ikulu Dar es Salaam. Jana rais huyu wa Jamhuri ya Msumbiji alikuwa katika ziara yake ya pili hapa nchini ambapo alitembelea visiwa vya Zanzibar, na alipofika Zanzibar kule alikuwa na mazungumzo ya faragha kati yake na rais wa Zanzibar ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein, na kuzungumza mambo mbalimbali ikiwemo fursa za kibiashara kati ya Msumbiji na Zanzibar.
na tuweze huru
Kwa hiyo leo hii ni siku ya tatu ya ziara yake akiwa hapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anakuja ikiwa ni miezi michache tu mtazamaji imepita tangu haja hapa nchini mara baada tu ya kuteuliwa na chama chake cha Frelimo kuwa mgombea wa kiti cha urais. Alikuja hapa
na tuelewe kwamba fanya tuungana pamoja tunaweza
nchini na kufanya ziara maalum ya kikazi ambapo moja ya shughuli ambazo alizozifanya ni kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hiyo mwaka jana, ambapo alizungumza naye mambo mengi tu. Nakumbuka Rais Jakaya Kikwete alikuwa katika ziara ya kikazi kule mkoani Tanga, kwa hiyo ilimlazimu kusafiri kuelekea kule Tanga na kwenda kufanya naye mazungumzo. Baadaye aliporejea hapa Dar es Salaam alikuwa na mazungumzo na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana, na haya alikuwa ni mazungumzo ya chama kati ya chama cha Frelimo na chama cha Mapinduzi CCM. Baadaye vile vile alikwenda kule Zanzibar na kuzungumza vile vile na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein. Mheshimiwa Nyusi aliingia madarakani na kuliongoza taifa la Msumbiji aliingia mwaka jana baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Msumbiji mnamo tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 2014, na alikibwaga chama kikuu cha upinzani nchini humo, chama cha Renamo ambacho kwa miaka mingi imekuwa ndicho chama pinzani.
na chochote kile. Na kwa hivyo Tanzania pia